Yes, mambo vipi mtazamaji wa Syli Classic? Asante kwa kuwa na sisi. Home of Entertainment ndio sehemu kubwa kabisa ambayo tunaku-update kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sisi tunafaa tukuentertain, tukusababisha uenjoy pia, uone vitu vizuri zaidi. Nikufahamishe tu kwamba usiku wa jana kuamkia leo bwana, ilikuwa ni siku moja nzuri sana sana sana. Siku ambayo ilitengenezwa na I Am Zuchu bwana. Dada huyu, Malkia huyu. Mmoja kati ya maartist ambao wamekuja kwa nguvu kubwa sana na wamepokelewa na mashabiki kibao kwa moyo mmoja tu, aidha wa kike, wa kiume, wakubwa, wadogo, wamempokea vizuri zaidi. Ama tunavyojua wakati anatambulishwa ilikuwa kama kimya kimya hivi, kwa sababu kulikuwa kuna issue za corona hizi na nini, ilikuwa kimya kimya fulani hivi, lakini baada ya kuingia na kutoa ngoma kadhaa, EP zikafuata na mambo yakafuata, akaonekana watu wamempokea vizuri zaidi, wakaamua kutengeneza kitu kinaitwa thanks bwana, shukrani bwana kwa mashabiki na nini. Kama unavyojua tiketi zimeuzwa mpaka za milioni 5 mzee wangu. Kwa hiyo ni kiasi gani ambavyo wamemkubali na wamemuelewa vizuri zaidi. Yes, hiyo sio habari mzee wangu, ni ya utangulizi tu. Nikupe tu kitu ambacho kimesababisha mimi nikusogeze ili uweze kufahamu bwana, ni kuhusiana na mchongo wa mastaa tofauti tofauti ambao wamefika katika ukumbi wa jana ambao I Am Zuchu alikuwa anafanya mambo yake mazuri zaidi. Kulikuwepo akina WCB wote tuseme, kina Rayvanny, Lava Lava, Mbosso na watu wengine kibao. Lakini usisahau kwamba Simba CEO chief, mkubwa wao bosi alikuwepo pia na yeye, na kikubwa zaidi alikuwa na show love kwa kila msanii ambaye alikuwa anapanda stage. Wakati sasa Mbosso akiperform, wakati Mbosso akiperform anaimba wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Hodari wa Mapenzi na nini. Unajua vile Diamond naye anavyopenda masuala ya fulani ya mapenzi, tunajua anavyohaswa kulingana kwamba yeye ni star, alafu watu kama wanakuwa wanamzingua hivi na nini, hivyo vitu vinakuwa vinaendelea. So Diamond akawa anacheza hapa. Ukimwangalia vizuri kwenye hii video bwana ambao unaiona hapo, kuna Sallam SK pale, kuna Rayvanny pia, kuna Mrisho Mpoto, lakini pembeni kuna Malkia bwana, Miss Tanzania 2006 huyu Wema Sepetu bwana. Alikuwa anacheza bwana, akajisogeza sogeza na Mondi kama anataka kukutana hivi, alafu akaja Mpoto pale akamwambia we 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 dogo tulia. Alafu kama ikapotezewa hivi, Salama akasema usinitanie bwana, mimi ndo meneja bwana, mimi ndo meneja wa nje na ndani bwana. Akasogea sogea pale kama akamshika mkono Wema na akamvuta taratibu, akamsogeza kwenye gamba ya mheshimiwa mzee baba Chibu Denga. Mondi naye akasema kwani nini? Kwani bei gani? Wacha bambie mzee wangu kama unavyoona. Alafu kama kuna chemistry fulani hivi naiona, kama naona kuna kitu kinaweza kikaendelea kulingana na kwamba saizi Wema kama ame maintain tena amerudi rudi hivi, unaelewa eh? Alafu Mondi naye kama ana hang hang, yani ni mpira ambao hauna sehemu ya kudaka, yani anayumba hapa na hapa. Sisi tunaelewana. So kama wewe mtazamaji wa Syli Classic ulichokiona hapo cha DiamondPlatnumz na Wema Sepetu na Way Back, tunajua waliwahi kutoka kimapenzi, vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho wewe umekiona kwako wewe? Unaweza uka drop comment yako ili kuweza kuona mtazamo wako ukoje kwenye comment hapo chini, au vipi bwana? Asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Hii ni Syli Classic, tunapatikana pale mjini Instagram @syliclassic, lakini pia Facebook tuko Syli Classic na kwingine kote tunatumia jina la Syli Classic. Asante kwa wanangu wote ambao mna watch. Asante pia kwa wewe ambao tayari umesha subscribe na umelike. Kama bado, bonyeza kengele hapo kati, bonyeza hiyo alama nyekundu ili tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi naitwa Jay Waladha, mwanangu anaitwa I Am Kasa. Asante, bye bye.